Yes, msikilizaji Midundo Radio SoutiZaAfricaMashariki, tumerejea tena kutoka break fupi, na kama nilivyokujuza hapo mwanzo, tukirejea humu ndani katika kitovu cha mwanamke, tutaenda moja kwa moja katika kipengele chetu cha pili ambacho ni kitovu cha mwanamke, na nipo na mgeni wangu ambaye ashafika hapa studio, na leo tutajifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na uandishi wa vitabu hasa kwa ajili ya watoto, lakini maarifa ya vitabu kuyapeleka katika uhalisia zaidi. Nipo na udhamini wa Sidea, Ecosana Terrace na ubalozi wa Meroy Tanzania, na pia bila kusahau nipo na partners. Nipo nao hapa.
Yes.
Karibu sana madam.
Asante sana.
Okay, basi msikilizaji na mtazamaji angetamani kujua jina, unatoka wapi, na vitabu ulivyoviandika vina maudhui gani? Karibu.
Mimi naitwa Yasinta Wandiba, natokea PAL Africa.
Ndio.
PAL Africa ni kirefu cha Play and Learn Africa.
Okay.
Tunapatikana Don Bosco Upanga. Sisi tunaandika vitabu vya watoto vyenye maudhui ya ubunifu, lakini maudhui yetu yamelenga kwenye kitu kinaitwa STEM, mtindo unaitwa STEM, ambao ni acronym ya Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics.
Ndio. Okay.
So sisi tunataka watoto wawe sehemu ya mabadiliko, wasiwe wasindikizaji.
Okay.
Kwa tunaanza kuwafundisha wakiwa wadogo zaidi, kwa sababu tunaamini foundation is the key.
Okay. Ni msukumo gani ambao mliupata mpaka mkaona tuandike hivi vitabu vya watoto kutokana na hiyo STEM ambayo tumesema?
Msukumo tulioupata ni dunia inapoelekea. Dunia ni teknolojia. Sasa Afrika tumeonekana sisi ni user, kwa nini tusiwe innovator?
Ndio.
Na kama tunataka watoto wetu waweze kuwa sehemu ya decision making, problem solving, lazima sisi wenyewe tuhusike katika kuandaa waweze kukabiliana na mabadiliko hayo. Vitabu vingi tumekuwa tukivitumia vimetokea nje, kwa hiyo watoto wanakosa relevance ya mazingira yanayohusika.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kama mtaala umebadilika, basi na engine ambayo ni walimu pamoja na authors tubadilike ili tuenende kule dunia inapoelekea.
Okay. Na mpaka sasa mna vitabu vingapi kwenye ni ya hiyo T, I mean PAR?
Okay, kwenye PAL Africa hiki ni kitabu chetu cha kwanza, hichi kitabu cha She Garage ni kitabu chetu cha kwanza. Na hiki si kitabu tu peke yake, ni kitabu ambacho kinaendana na kit. Kwa hiyo mtoto anaweza kuconnect stories na activities.
Ndio.
Kwa hiyo ataweza kusoma story ya She Garage na mwisho wa siku ataweza kutengeneza gari yake, DIY kit ya gari. Kwa wakati anatengeneza ile gari yake, maana ndo tunamsaidia mtoto kufanya imagination yake to connect na maisha yetu ya kila siku.
Okay. Maudhui general ya kitabu yanaelezea nini hasa?
Kitabu kinahusu binti wawili ambao walikuwa na matamanio ya kuwa engineer wa kutengeneza magari, na walivutiwa baada ya kuona magari yakiwa yanapita ndani ya kijiji chao. Na kwa kuwa wao ni watoto wa kike na mara nyingi watu hawaamini mambo makubwa yanaweza kufanyika kwa watoto wa kike, kwa watu hawakuwapa attention.
Ndio.
Lakini yupo babu ambaye ni character wa hicho kitabu, yeye aliona zaidi na aliweza kuwasaidia kwa kuwapa kit yao ya kwanza kuweza kutengeneza. Kwa wale watoto walifanikiwa kuanza kutengeneza na baadaye walimaliza masomo na waliweza kufungua gereji yao iliyoitwa She Garage.
Okay. Ongea.
Mimi nitaka niulize katika uandishi wenu wa vitabu mnakuwa mnazingatia michoro au picha katika uandishi wenu?
Of course, unapoandika vitabu vya watoto kuna vitu vingi vya kuzingatia.
Aha.
Michoro, aina ya michoro, rangi ni kitu muhimu sana kwa mtoto. Kwa sababu ili mtoto akitamani, avutiwe kukusikiliza, lazima ucapture attention yake, apate kupata ile curiosity and motivation.
Ah.
Kwa hiyo tunaangalia font ya mtoto kuweza kusoma, lakini pia tunaangalia rangi za mtoto kuweza kumvutia.
Okay.
Na katika uandishi wenu labda mwishoni wa vitabu mnakuwa labda mnatoa maoni kwa watoto au yaani inakuwaje?
Kwa hichi kitabu chetu cha She Garage, mwisho mtoto anakutana na vocabulary of course, lakini pia anakutana na, kwa sababu ni maudhui ni engineering, anakutana na engineering process.
Yeah. Ah.
Kwamba katika kama anataka kutengeneza kitu chochote anafuata process gani. Lakini pia tuna sehemu ambayo inampa mtoto yeye kutuambia sasa katika hii dunia ya possibility yeye angependa kufanya nini.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo tunapenda kusikia maoni ya mtoto kwa sababu pia maoni yake yako valid, na
Sawa.
Ndio.
hapo ndo tunapompa sehemu ya kuexercise leadership na other skills za 21st century.
Yeah, kweli kweli.
Ah, sawa.
Sasa mi naomba kuuliza, kwenye kazi zako au kwenye kazi yenu labda hiyo ambayo mmepublish, uwaga mnajumuisha labda yale zile utamaduni wa Kiafrika kwa hizo vitabu vyenu yani?
Mm.
Okay.
Yeah.
Kitabu kinajumuisha utamaduni kwa sababu ukipata wasaa kukikuja kwenye uzinduzi wetu tarehe 9 mwezi wa 8 pale Maktaba ya
Ndio.
Yeah.
Taifa, utaona kile kitabu chetu ndani michoro yake inaonyesha uhalisia wa environment ya Afrika.
Ndio. Ndio.
Mm.
Kwa hiyo tumeweka relevance ya mazingira yetu, lakini engineering process duniani kote inafanana.
Mm.
Innovators wana solve problem za mazingira yanayowazunguka.
Ndio.
Kwa hiyo wao tunategemea watasolve problem za mazingira yanayowazunguka. Kwa hiyo innovator au problem solver anaweza akawa atakuwa kutokana na mazingira yake.
Ndio.
Ndio.
But kitabu chetu kinaonyesha mazingira ya Kiafrika ili kumfanya yule mtoto wa Kiafrika, mtoto wa Kitanzania aone hata yeye anaweza kuwa innovator.
Na muda mnaandika hizo kazi mna focus na watoto wa umri gani labda?
Ah.
Sisi kama Pearl Africa tunaanzia miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4
Okay.
Mpaka miaka mingapi?
Mpaka mingapi?
mpaka miaka 8, lakini kwa hii program ya She Garage tunachukua mpaka miaka 14.
Ah, okay.
Na mi ningependa kujua kidogo, kuna vitabu ambavyo labda play, kwa sababu mnaandika play, kuna plays ambazo sisi tumezisoma ambazo ziko public sana. Ukiangalia labda kuna This Time Tomorrow, kuna nini Kilio Chetu.
Mm.
Kwa hiyo ni plays ambazo ziko public sana kwa watu wengi. Sasa ni vitu gani labda mtafanya basi hizo play zenu ziende viral, tuzifahamu, watu wote wazisome? Yani mtafanya vitu gani ili ziwe public sana kama hizo plays ambazo sisi tunazifahamu?
Mm.
Okay.
Yeah.
STEM ni mtindo mpya.
Ndio.
Kwa hiyo kawaida ya kitu kipya kinahitaji nguvu nyingi sana.
Mm.
Yeah.
Lakini dunia inapoelekea, tusipotumia hii nguvu nyingi kuelezea itakuwa kazi yetu ni sawa na bure.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunajitahidi kutumia social media, tunafanya campaign kwenye mashule as Pearl Africa ina club katika
Kweli kabisa.
Mm.
shule mbalimbali,
Mm.
Mm.
na pia tunajitahidi kwenda kutumia digital marketing zaidi kwa sababu sisi ni ambassador wa digital.
Yeah.
Ndio.
Sisi ni ambassador wa technology.
Mm.
Si usahau upande mwingine wa radio, upande mwingine wa magazeti
Mm.
Ndio, ndio.
tunatumia, lakini tunatumia zaidi digital.
Okay.
Na.
Ndio. Na kushirikiana na taasisi mbalimbali kama Maktaba ya Taifa,
Ndio.
Mhm.
na wao kwenye press zao wana share, lakini pia Wizara ya Sayansi na Teknolojia.
Okay.
Ah.
Pan Africa, I see Pearl Africa kwa sasa ina muda gani toka mwanze kufanya kazi na mmetoa watoto wangapi ambao wameweza kusoma vitabu vyenu na wakafanya hivyo vitu vya kwenye kitabu kwa vitendo zaidi?
Pearl Africa. Okay. Kama nilivyosema hapo awali, kitabu hiki ndio cha kwanza tunakilaunch ambacho tunamiliki sisi.
Mhm.
Lakini before tulikuwa tukitumia vitabu vingine vya watu wengine.
Mm, yeah. Yeah.
To be specific vya nje.
Mm.
Tulikuwa tunavitumia zaidi.
Yes.
Kwa hiyo tulikosa hiyo relevance, ikatusukuma kwanza kufanya kuandika vya kwetu. Kwa hiyo hichi ni kitabu cha kwanza na ndio tunaanza nacho na tunakivumbua tarehe 9 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Yes.
Ah.
Okay.
Naomba niulize kidogo kwa sisi waandishi, na mimi nikiwepo miongoni mwa waandishi.
Ndio.
Mm. From experience.
Ndio. Kwa waandishi mara nyingi sisi tunachukua idea, wewe kama idea yako unaenda specific, labda una compose, unafanyaje, sawa. Lakini sasa mimi naomba nikuulize wewe, kwa sababu una compose juu ya watoto, sasa naomba kujua source yako wewe, source wale watoto labda wamewahi kutoa maoni yao, yani umeshawahi kukusanya sources of information kutoka kwa hao watu, kwa hao watoto, kwa sababu umeniambia miaka 4 kwenda mpaka mingapi sasa?
Na kuendelea 14.
Aha, wanatoa, yani umewahi kupata zile source kutoka kwa hao watu, maoni yao labda
Sijui kama nimekuelewa, lakini nitajaribu kujibu vile ambavyo mimi nimeelewa.
Ndio.
Mimi nafanya kazi mara nyingi na watoto, na believe me or not, mara nyingi napokuja, maanake sisi tuna center, kwa hiyo watoto wanakuja pale kama extracurricular activities.
Ya, hapo sawa, umenijibu.
Kwa hiyo mara nyingi wakija naweza nikawa nimeandaa sessions, lakini tukiwa tunafanya session ambayo mimi nimeandaa na mengi najifunza kutoka kwao.
Ya, hapo sawa.
Kwa mfano hichi kitabu cha She Garage, hata neno She Garage nilipata kutoka kwa watoto sababu nilisikia watu wakiongea, wakati wanaongea walikuwa wanafanya activities zilikuwa ina magari. So wakati wanaongea nilisikia mmoja anamuuliza mwenzake, kwa hiyo hii ni gari ya she? I was wondering kwa nini anasema gari ya she, mbona ameanza kuwa gender sensitive akiwa mdogo.
Eh.
Kwa hiyo hata majina ya character iliyotumia actually ni ya hao watoto ambao walikuwa wakifanya hiyo conversation.
Mm.
One of them ni mtoto wangu na mwingine ni client wetu.